Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa na upo good kabisa popote pale ulipo. Kama kawaida kwamba sisi wajibu wetu ni kuhakikisha tunakuletea na mastori yote ambayo yanazidi kutrend na kufanya wewe ili upate kuburudika na kuenjoy zaidi. Yes, natumaini kila mmoja anamfahamu msanii ambaye aliweza kutikisa sana game la muziki kipindi hicho cha nyuma, na sio mwingine tena ni Shetta, yani aka Baba Kaila, msanii ambaye aliweza kufanya vizuri sana katika game la muziki Tanzania. Ukimzungumzia Shetta hakuna asiyemjua. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki, lakini Shetta ana mwanaye ambaye anaitwa Kaila. Mtoto wake amefanya kitu kizuri sana amazing ambacho kimeweza kumpa uongozi mkubwa sana. Mtoto mdogo lakini amefanya kitu kikubwa sana amazing ambacho kimeweza kuleta heshima kubwa sana hasa kwa baba yake Shetta. Na sio mwingine tena mtoto wa mwanamuziki Official Shetta, yani Kaila Nurdini Bilali amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa chipukizi katika Chama cha Mapinduzi CCM katika mkutano wa 9 wa chipukizi taifa uliofanyika jijini Dodoma. Official Kaila ameshinda kura 303 kati ya kura 429 zilizopigwa. So Kaila amepita kabisa kwa ushindi mkubwa kabisa na amechaguliwa, amepita. So hii ndo faida sana ya kuwa mzazi, lakini ni faida sana ya kuzaa watoto ambao wana heshima na wastaarabu sana, maana ukiwa na mtoto mbovu basi mwenye aliyepinda pinda kidogo hivi aweza kufanya kitu cha amazing kama hiki. So Shetta ameweza kuona faida ya kuzaa mtoto mwenye nidhamu, mwenye hekima kwa kumzaa Kaila ambaye ameweza kushinda uongozi huu kwenye upande wa CCM chipukizi katika mashindano haya Kaila ameweza kushinda kabisa kula hizo, lakini pia ni furaha kubwa sana kwa baba mzazi wa Kaila yani Shetta kwa kuzaa mtoto, kwa kumlea katika malezi mazuri, maana katika kula hizo ambazo amezipata ni heshima kubwa sana hasa kwa msanii huyu Shetta kwa kitu kikubwa ambacho ameweza kukifanya kwa kumlea vizuri mwanae Kaila. Ni mtoto ambaye amelelewa katika malezi mazuri, ameishi vizuri na wazazi wake, amefundishwa maadili mema, na ndio maana ameweza kufanya vizuri, lakini pia akachaguliwa, na ndio maana ameweza kushinda kwa kula zote hizo kabisa, huku akiwashinda wengine. Ni mtoto ambaye ni mstaarabu na nidhamu, na ndio maana ameweza kushinda kabisa. Ni furaha kubwa kama nilivyosema kwa Shetta, baba mzazi, lazima ujisikie furaha kubwa ukimwona mwanao anafanya vizuri, kwa sababu yeye ndiye aliyemzaa. Kwa hiyo lazima iwe ni vibe na furaha kubwa sana kwa baba yake mzazi, yani Shetta, kwa mwanae Kaila kwa kushinda kula zote hizo kimataifa, maana amefanya vizuri yeye Kaila ameweza kuibuka kuwa mshindi mkubwa kabisa na furaha kubwa sana kwa baba yake Shetta kwa kumzaa mtoto mstaarabu mwenye mnyenyekevu ambaye ameweza kujishindia kula hizo. So nikukumbushe tu kama huja subscribe, nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali, ili siku zote anyway uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu kiurahisi kabisa pasipo tabu yote. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani.